Barikiwa sana msikilizaji na mtazamaji kokote uliko. Hiki ni kipindi cha Saa ya Kuwekwa Huru ambacho kinakufikia hapo ulipo. Ujumbe unasema usiangalie nyuma, kwa sababu kuna wakati utasikia mgurumo wa gari upo katikati ya barabara, manake sasa utaangalia nyuma ili kuona namna ya kupita pembeni. Lakini Mungu anasema usiangalie nyuma katika namna ya kiroho, kwa sababu namna tunavyoangalia tukiwa katika imani ni tofauti na kuangalia tukiwa katika mwili. Ndio maana kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 7, twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kumbe nimesema Mkristo au mtu anayemwamini Mungu, yeye anaenenda kwa kutumia imani. Maanake anaona kwa imani, haoni kwa macho hayo, yeye anaona kwa imani. Sasa kumbe Mungu anaposema usiangalie nyuma, anamaanisha katika roho yako usiwe ni mtu wa kuangalia nyuma. Kwa nini Mungu anatuzuia tusiangalie nyuma? Ni kwa sababu mara nyingi huko tulikotoka tumefanya makosa mengi. Lakini sio makosa tu, huko nyuma kuna vitisho, kama nilivyosema kwamba kuna wakati ulipita kwenye vitisho, kwenye hofu na mashaka. Kwa utakapozama rohoni na kuanza kutafakari ya nyuma, maanake ndo kuangalia huko, unapotafakari habari ya mambo yaliyopita, ugumu, changamoto ulizozipitia, majina waliokuita, maana kuna wengine wamekuita majina mabaya. Unapokumbuka na kutafakari, unavunjika moyo, unashindwa, ile nguvu ya kwenda mbele inapungua, ile nguvu ya kutafakari kwa habari ya kesho yako inapungua. Inapungua kwa nini? Ni kwa sababu umeanza kutafakari vile walivyokusema, majina walivyokuita. Unaanza kutafakari anguko lako. Kuna wakati wamekwambia unakwenda kuanguka. Kuna wakati unashuhudia kabisa hapo kwanza, kuna wakati ulikosea, ulipokosea mambo mabaya yalikupata. Pengine unaanza kukumbuka kwamba kumbe hapa ninapopita naweza nikakwama tena, nikarudi nyuma tena. Kwa nini? Kwa sababu unatumia nguvu nyingi sana kuishi jana yako. Unatumia nguvu zako na akili zako kuishi jana, unaishi juzi, unaishi wiki iliyopita, mwezi uliopita, mwaka uliopita. Sasa ndio maana Mungu anakuja na ujumbe huu, usitafakari mambo yaliyopita. Mungu anasema yeye ni Mungu wa mambo mapya. Anasema tazama sasa nitafanya jambo jipya, nalo litachipuka. Kwa ni Mungu anayefanya jambo jipya, anachipua vitu vipya. Anataka hizo nguvu zako ambazo unazo na ufahamu wako uelekeze mbele. Tunapoangalia mtu kama Musa, wakati anawatoa Wanaisraeli kule Misri, walipofika mahali mbele hakupitiki, kushoto hakuna njia, kulia hakuna njia, wakatazama nyuma. Musa alipogeuka kutazama nyuma, ndipo tunaona anaanza kulia. Unasema najuaje? Biblia anasema Mungu akamuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Kwani huko mkononi una nini? Kwa Musa alipoona nyuma, ndipo aliona vitisho, aliona Farao na majeshi yake na wapanda farasi na magari ya moto wanakuja, wamebeba silaha zao, wanawafuata. Walipotazama akajua tayari majira yao ya kuisha maisha. Kwa nini? Waliangalia nyuma, wakatishwa na wakaona mauti imewafikia. Kwa nini? Waliona kinachokuja nyuma. Ndio maana Mungu akamwambia, akamkemea Musa, Musa, kwa nini unalilia mimi? Songa mbele, nenda mbele, usiangalie nyuma, nenda mbele. Musa, Mungu, kwani huoni bahari? Bahari ya Shamu, wewe hujui bahari, hauioni? Hey. Mungu akamwambia ndiyo, nimeiona, lakini songa mbele, nenda mbele. Nimesema hata kwa hali ya kawaida mwilini, mtoto anazaliwa, anakuwa hatua, anaanza kukaa, anaanza kutambaa, anaanza kutembea, mara kima kinaongezeka, mara mwili unaongezeka. Zile nguo ambazo kuna mnunulia akiwa na miezi sio nguo atavaa akiwa na miaka. Kwa kiatu, saizi ya kiatu inabadilika, saizi ya kaptula, shati, gauni, kila siku vinabadilika. Kwa kila siku anaenda mbele. Mtoto anapokuwa hakui kwa kushuka chini, anakuwa kwa kusonga mbele. Sasa ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anatutaka kila siku tuongezeke, tuongezeke kwa maarifa, tuongezeke kwa umiliki wa mali, fahari yote, tuongezeke. Na ndio maana Mungu anatuzuia tusiangalie nyuma. Nyuma kule tulikuwa wadogo, Unapotazama nyuma ulikotoka, manake unakwama, unaacha kutazama kesho yako, manake unazidi kuduma mbele. Kuna changamoto, unajua mbele hakupitiki, lakini Mungu anasema Musa, songa mbele. Mimi sijajua wewe ni nani, pengine ni Ana, Maria, Martha. Mungu anatutaka tuongezeke. Kwenye maongezeko ni mbele, sio nyuma. Nyuma tulishapita. Na katika hali ya kawaida, hebu nenda kwenye uongozi wa nchi. Ukienda kwenye nchi zingine zina waziri mkuu, zingine zina marais, zingine wafalme. Yule rais anapokuwa ameachia ngazi au amestaafu, alikuwa na ulinzi, alikuwa na konvoi, magari wanamsindikiza magari mengi sana. Pengine ni waziri, hawezi kwenda na magari mawili, yatakuwa 10, 20. Maskari, ulinzi mkubwa nyumbani, ofisini, kila mahali, kokote anakoingia na ulinzi mkubwa. Anapostaafu au kujiuzuru, ulinzi wote, magari yote yale wanayaondoa. Pengine walinzi walikuwa 10, wanambakishia mmoja tu. Kwa nini? Ni kwa sababu haendelei na ile kazi, amerudi nyuma kwenye position ile ya kwanza. Manake hatutamuona huyu akiongezeka, jina linaanza kufifia. Alikuwa na jina kubwa serikalini, si fulani fulani, unashangaa jina na kufa, yanainuka majina mengine. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa unatazama nyuma kila mara tu, pengine unatishwa na huko ulikotoka, pengine ulipita kwenye maisha magumu na sasa Mungu amekupa neema. Unaanza ukikumbuka, unaanza kutafakari, mimi nikirudi kule mbona nitateseka sana. Nani amekuambia utarudi? Hata kama changamoto zinatokea, lakini usianze kutazama nyuma kwamba narudi maisha yale yale. No, Mungu ameshakupeleka hatua nyingine. Angalia mbele, songa mbele, angalia hapo ulipo, tazama chini, tazama juu, songa mbele, nenda mbele. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 mstari ule wa 17 na wa 20. Tukisoma pale tutaona nini kilitokea kwa Lutu na familia yake. 19 mstari wa 17 na mstari wa 20. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Jiponye nafsi yako usitazame nyuma, wala usisimame katika hili bonde popote. Ujiponye mlimani usije ukapotea. Unaona mambo ambayo Mungu anataja hapa. Anasema iponye nafsi yako. Kumbe unapoacha kutazama nyuma, unajiponya nafsi yako. Unajiponya nafsi yako. Anasema ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Kumbe ukitazama nyuma hautaponya nafsi yako. Jiponye nafsi yako usitazame nyuma, wala usisimame katika hili bonde popote. Mungu anamaanisha wewe Lutu, amini, utakapoangalia nyuma utasimama. Lazima utasimama. Sijaona mtu ambaye eti anatazama nyuma afu anatembea. Ni mara chache sana. Yaani mtu akitaka kuangalia nyuma atasimama kwanza afu ataangalia nyuma. Hata mimi mwenyewe hivi naongea nimejikuta na mimi nasimama naangalia nyuma. Kumbe anamwambia jiponye nafsi yako, usiangalie nyuma, wala usisimame katika hili bonde. Usisimame. Lakini ili usisimame lazima uangalie mbele tu. Lakini utakapogeuka nyuma lazima utasimama. Kumbe ni mpango wa Mungu tusisimame mahali pamoja, tusiwe mahali pamoja. Mungu anataka tupige hatua katika maisha yetu, maisha ya kiroho, maisha ya kiuchumi, maisha ya mahusiano, maisha ya ajira. Tupige hatua kila siku. Mungu anatutaka tupige hatua. Ndio maana anasema usisimame. Sio mpango wa Mungu uko vile vile miaka yote, nyumba ile ile, chumba kile kile, mji ule ule, kama ni sijui ni baiskeli ile ile, sijui pikipiki ile ile, miaka yote umesimama mahali pamoja tu. Wengine hata kusafiri, yani akisafiri labda ameenda msibani, yani akifiwa, ukienda kuuliza jirani ameenda wapi, ameenda sijui Nairobi. Ujue kuna msiba. Sio ameenda kuchukua vitenge, sio kwamba ameenda kwenye biashara. Huyu maanake mtu anaumwa au ameenda msibani. Ni mtu ambaye yuko pale pale, na hutaona mtu wa namna hii akipiga hatua. Na Mungu anasema songa mbele, tembea, usisimame kwenye bonde hili, usisimame. Anasema ujiponye nafsi yako usije ukapotea. Kumbe unapoangalia nyuma na kwenda mbele, wengine pengine wanalazimisha, naangalia nyuma huku anaenda mbele. Mungu anasema unaweza ukapotea. Sasa ili usipotee, usiangalie nyuma. Kumbe wanaoangaliaga nyuma mara nyingi wanapotea. Nimeshuhudia hata madereva, unaendesha gari mara kwa mara unaangalia nyuma, lazima utalipeleka kwenye mtaro tu. Madereva watakuwa Pengine ni ushuhuda kwamba ukiangalia nyuma mara nyingi utalipoteza gari, na likiwa kwenye spidi ndio tunazuiliwa kabisa usiangalie kwingine, concentrate, angalia mbele tu. Labda side mirror unachungulia kidogo alafu unarudisha macho. Kwa nini? Gari iko spidi, dakika yoyote inaweza kaenda kwenye mtaro. Lakini wale ambao wana experience kidogo kwa habari ya ndege, usafiri wa ndege, watakuwa pia ni ushahidi. Ambao wana experience ya ndege, na maanisha kwenye ufundi au rubani, wanakuambia ndege huwa inaweza kuwa na reverse, lakini haitakiwi ndege kwenda reverse, huwa zinaharibika. Kwa ili iende reverse huwa wanazisukuma pasipo kuwasha, pasipo kutumia gia, yani isukumwe tu na watu. Ndio maana unakuta ndege watu wapo pale wanaisukuma nyuma, kama anataka kuikunja, pengine anataka kugeuka, anairudisha nyuma kwa kusukumwa na watu, isukumwe na watu. Wanasema ukitumia gia yake zinaharibika. Ndege hizi za kupanda ndege, sio ndege bird, no, ndege zile za usafiri, za kusafiria. Sijajua wale ambao wengine wanatumia ndege zao wale si wana reverse na wao. Lakini kwenye reverse kuna shida. Kwa kumbe Mungu anajua ya kwamba nyuma utavutwa. Okay, nimalizie pale mstari wa 26. Mstari wa 26. Nini kilimtokea alikatazwa usiangalie nyuma, lakini akaangalia nyuma. Nini kamtokea? Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Biblia inasema huyu akataka ajaribu kwamba tumezuiliwa tusiangalie nyuma. Hivi ukiangalia nyuma nini kitatokea? Sasa huyu mwenzetu akaangalia nyuma. Sasa mwingine anauliza, hivi kuangalia tu nyuma ndo akageuka? No, nimesema hili ni swala la kiroho. Alipotazama nyuma akakumbuka mikate ile walioiacha, ng'ombe walioacha, mbuzi, kondoo, akaanza kuumia moyoni mwake, akavutwa. Na kwa kuwa aligeuka na akasimama pale pale mpaka leo. Ukienda huko Israeli utamuona ni nguzo ya chuma, nguzo ya chumvi. Kwa nini? Alipuuza, hakutii. Mungu anapokuagiza usiangalie nyuma, manake anajua kwamba nyuma kuna hatari nyingi, nyuma kuna kupunguza kasi. Nyuma, ukiangalia nyuma utavunjika moyo. Kuna wakati angalia nyuma utaona watu wanakuzomea. Ulikuwa unaenda tu vizuri, ukakuta tu unashangaa umevunjika moyo, ile spidi imeisha. Mwingine ulikuwa kwenye mapambano, ulikuwa unatarajia pengine watu wanakusupport, ukashangaa wanakung'onga nyuma, unaanza kuyeyuka, umeacha hata kupambana. Mke wake Lutu akatazama nyuma, akakumbuka starehe. Wako Wanaisraeli pia wakati wako jangwani, wametoka wamefanikiwa sasa kuvuka bahari ya Shamu, wako kule jangwani, wakakutana na changamoto, wakaanza, Musa, kwa nini umetuleta huku? Kule nyuma tulikula nyama, tulikula wali, kwa nini usingetuacha tutukae tu huko huko? Angalau tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa nakula na nyama, lakini tulikuwa nakula na wali. Wako watu ni ajabu sana. Anaweza kapelekwa gerezani akakaa miaka miwili, akirudi uraiani kwa kuwa alizoea miaka miwili gerezani, anakosea makusudi, eti mimi nataka nirudi tena gerezani. Mungu anatukataza tusiangalie nyuma, kwa sababu nyuma kuna kuvunjika moyo. Nyuma ndiko ulikosea sana. Utaanza kujihukumu kwamba hivi mimi, utaanza kujihukumu kwa ajili ya jana. Na Mungu wetu ni Mungu wa hii leo. Anasema tazama, wakati unaofaa ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa, sio jana. Makosa uliyofanya ni jana. Okay, jana is gone, imeshapita. Tazama mbele, maana iko neema. Ndio maana Mungu anasema tukisogelee kiti cha rehema kwa ujasiri. Sio turudi nyuma nyuma, tukiendee, maanake tuende mbele kwa ujasiri mkubwa, tukikisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukiendee kiti cha neema kwa ujasiri, pasipo kuangalia jana. Ukiangalia jana huwezi ukakiendea kiti cha neema. Ukikumbuka kwa habari ya jana utakosa ujasiri wa kukiendea kiti cha neema. Utaona hiki kiti hakinifai mimi, neema hainifai mimi, rehema hazinifai. Nani amekuambia rehema na neema hazikufai wewe? Ndio maana Mungu anakuambia nenda kwa ujasiri hivyo hivyo, nenda kwa ujasiri. Haijalishi wanakuambia nini, haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi umekosa sifa kiasi gani, lakini Mungu anataka uende mbele, ukikaribie kiti usonge mbele. Huko ndiko kuna neema, huko ndiko kuna rehema. Na kwenye neema sasa ndiko kwenye mikate unayohitaji. Unahitaji asali, maziwa yako huko Mbele kwenye neema na rehema. Tusome kile kitabu cha Luka, Luka sura ya 9 mstari wa 62 pale Yesu akawaambia, mtu atiaye mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Pengine anafaa kwa ufalme wa shetani, lakini kwa ufalme wa Mungu mtu akiamua kuchukua jembe na akaanza kulima, alafu anaanza kuangalia nyuma mara kwa mara, Mungu anasema huyo hafai. Mungu hamaanishi hicho kilimo unachokielewa wewe. Mungu anamaanisha umeamua kumtumikia Mungu, umeamua kuanzisha biashara fulani, alafu unaanza kuona nyuma ulikokuwa hauna biashara. Haukuwa na biashara, haukuwa na imani wewe, pengine ulikuwa mchanga wewe. Sasa Mungu anakuambia usiangalie nyuma, huko ulishapita. Utakapoangalia nyuma, Mungu anasema kwenye ufalme wa Mungu hakunaga kuangalia nyuma, na ukiangalia nyuma wewe haufai kwenye ufalme wa Mungu, labda unafaa kwenye ufalme wa shetani. Watu wenye sifa za kurudi nyuma kiimani, kibiashara, pengine ajira, kufukuzwa kazi, ni watu ambao wanaangalia makosa ya nyuma, ni watu ambao wanakumbuka mambo waliokosea nyuma, ni watu ambao wanaona nyuma madhara waliyopata nyuma. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 23, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali wanadamu. Kwa nini wewe unaangalia angalia nyuma, utageuka kwa nguzo wewe. Huwezi ukaenda na spidi yangu. Hivi mimi nitaweza mimi? Mbona fulani alishindwa, fulani alishindwa, mbona fulani alishia njiani? Watu wa namna hii hawanifai. Watu wa namna hii hawafai kwa ufalme wa Mungu. Wanaofaa kwenye ufalme wa Mungu ni watu ambao wanatazama kesho, wanatazama mbele, wanasonga mbele, wanasikia lakini wanasonga mbele, wanaambiwa lakini wanasonga mbele, wanakosea wanasonga mbele. Glory to God. Kuna mtu ananielewa hapo? Mathayo sura 24 mstari ule wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa wokovu haupo mwanzoni huku wala katikati ya safari, ila upo mwishoni. Ndio maana Mungu anasema usiangalie nyuma. Nyuma hakuna wokovu. Usiniambia sasa yamezidi, sasa ningefanyeje mimi? Ungefanyeje? Kwa hiyo unadhani kwa kuangalia nyuma tu. Kwa nini umeangalia nyuma? Mungu amesema kuna kuvumilia, manake ziko changamoto, lakini ziko changamoto kwenye maisha yako. Lakini hatuangalii zile changamoto tulizozipitia jana, hatuangalii kufeli kwa jana, tunaangalia kufanikiwa kwa kesho. Maana alianzisha safari ni Mungu mwenyewe ndiye anasema mbele ndiko kuna baraka. Baraka hazipatikani hapo ulipo, ziko mbele. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, ondoka kati ya jamaa zako na ndugu zako, ondoka katika mji ambako umezaliwa, umezoea, nenda mbele kwenye mji ambao haujui, huko ndiko nimeandaa baraka zako. Ndio maana Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba msiangalie vitu vinavyoonekana kwa macho, maana hivyo havina muda, vinapita tu. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Sasa nadhani unanielewa hapo kwamba Mungu anakuambia usiangalie nyuma, anamaanisha kiimani, usiangalie nyuma. Huko ulikoshindwa, hayo ni mambo ya muda tu, ni ya kitambo tu. Ulishindwa kwa kitambo tu, ulikosea kwa kitambo tu. Ndio maana Mungu anasema songa mbele, huko ulipita kwa muda tu. Yako mambo ya kudumu, ukiangalia sawasawa huko mbele, hayo ndiyo yanadumu. Hayaonekani katika mwili, lakini ndiyo yanadumu. Usiviangalie. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 18, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Hicho unachokiangalia, kitisho hicho, hilo jambo, changamoto uliopitia ni ya muda tu. Haleluya, haleluya, glory to God. Barikiwa sana, usiache kufuatilia masomo haya kwenye Prophet Mwamba Online TV. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, subscribe hapo na kubofya kakengele hapo, tunapo upload basi utakuwa ni mtu wa kwanza kupokea habari njema hii. Barikiwa sana. Shalom, shalom.